لله، الحمد لله الذي شرع لعباده شرائع لحكم بالغة وأسرار، ورتب على صيام رمضان وقيامه إيمانا واحتسابا مغفرة للذنوب والأوزار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الغفار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار صلى الله عليه وأصحابه وأتباعه ومن تبع بإحسان آناء الليل وأطراف النهار. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله واشكروا على ما أنعم به عليكم من إدراك شهر رمضان وصيامه وقيامه، واسألوه القبول واطلبوا من تيسير الأعمال الصالحة وقبولها. عباد الله، إن من حكم الصيام وأسراره أن يكون عونا للعبد على طاعة الله وتقواه، ويجتهد في فعل الخيرات واجتناب المحرمات، فمن لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalalu ambaye ametuwezesha tumefika siku ya leo, si kutaka kwetu bali ni iradi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalalu. Hizi ni moja katika neema, neematul kubra, neema kubwa ya afya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku, kwa sababu leo kuna wenzetu ambao kwamba wako katika hali taabani, kuna wale ambao kwamba wanaumwa, kuna wale ambao kwamba wako katika ahwali tofauti, lakini tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ile neema ambayo kwamba ametujalia tumefika katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunashukuru vile vile pia tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba ni mwezi wa biashara, mwezi ambao kwamba kila mja anajitahidi kukopesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama tuqaddimu lanfusikum min khairin tajidu inda Allah, chochote ambao kwamba utakachotoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasatan sana sana katika mwezi huu wa Ramadhan, tajidu inda Allah, utakipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa khaira wa a'zama ajra, kitakuwa kikubwa na kilicho bora na ujira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, tunaendelea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani tumeigawa nusu, nusu tumemaliza, tuko katika nusu ya pili. La muhimu ni tujihesabu katika 15 za kwanza, umefanya nini? Umefanya kheri gani ambayo kwamba itakuwa ni majivunio mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Ramadhani mwaka huu? Bali insan ala nafsihi basira, mwanadamu mwenyewe anajijua nafsi yake, walau alqa maadhira, hata kama ataleta nudhuru mbalimbali. Katika mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba ni mwezi wa kujitahidi katika ibada, ni mwezi wa kujitahidi katika amali swaliha. Kwa sababu nini? Faida iliyomo ndani yake ni kubwa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau ya'lamuna ummati ma fi Ramadhan, lau kama umma wangu wangejua fadhila na thawabu ambao kwamba zimo ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, wangetamani Ramadhani iwe ni maisha yao yote. Lakini wachache mno ambao wanatambua utukufu wa mwezi huu, ni wachache mno ambao kwamba wanafanya wanataharak ili kuchukua siku hizi ambazo ni ayyaman ma'dudat, few days, siku chache mno sana. Na sote hapa ni mashahidi kweli Ramadhani siku chache. Ndugu Waislamu, Katika mwezi huu wa Ramadhani tunajitahidi kufata mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ikiwa nyinyi mnamfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufuate mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyofunga. Na ibada yoyote haiwezi kukubalika ila kwa mafunzo ya Bwana Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia kwamba la yu'minu ahadukum hata yakuna hawahu tabaan lima jitu bihi, Muislamu hawezi kuwa muumini wa kweli mpaka akubali kufata yale aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametuambia kwamba sallu kama raaitumuni usalli, swalini namna mlivyoniona nikiswali. Akasema kwamba khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu ibada ya haji. Kwa hivyo lazima Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima tumfuate suna zake, hasa tukiwa ndani ya nguzo kubwa kama hii, nguzo ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu Waislamu, hizi ni miongoni mwa sunna ambao kwamba tutazitaja ambazo baadhi ya Waislamu ama tunaghafilika katika kuzifata. Ndugu Waislamu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba wa ibada, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mliamini, mumelazimishwa kufunga kama walivyolazimisha kufunga wale waliokuwa kableni. Annatija la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Ndugu Waislamu, hii ni amana ambayo kwamba ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni amana katika kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibada. Miongoni mwa sunna ambazo kwamba ndani ya mwezi huu wa Ramadhani ambao tunafaa tujipinda nazo sana ni wakati wa suhur na wakati wa iftar. Tunaweza kuwa tumefunga ndugu Waislamu, lakini inafika wakati tunatoka katika manhaj ya Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia tasaharu fa inna fi suhuri baraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kuleni daku, hakika katika daku kuna baraka. Kuna watu wako na wafungaji wako na nyudhuru mbalimbali. Nakwambia mimi daku siwili, mimi nikila daku napata gesi ndani, siwezi kufanya kazi yangu. Kwa hivyo mimi nafunga hivyo, mwanadamu nimekula sapa hivyo hivyo tu, baada ya tarawih basi nakula chochote nitamkia alfajr. La, hiyo ni khilafu sunna, ni mwendo mkhalifu sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia kwamba hii daku ambayo kwamba tunaikula ama isuhuru tunaikula ina baraka, na baraka, kuna baraka ilahia wa baraka jismia. Kuna baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufata mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Rasulu sallallahu alaihi wasallam tuambia kwamba tofauti ya funga yetu Waislamu na dini zingine ni suhur. Hao dini zingine wao wakifunga hawali suhur, hawali daku. Lakini sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tofauti iliyo nao, moja katika tofauti iliyo nazo ni kwamba sisi tunapata baraka kwa kula daku. Faida ya pili kwamba inamfanya mfungaji anakuwa active mchana wa kufunga, anaweza kufanya kazi zake kwa wepesi. Lakini lau kama huli daku, basi unakuwa mnyonge, huwezi kufanya kazi zako. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia kwamba fasl ma baina siyamina wa siyama wal kitab akal, tofauti iliyoko Baina ya funga zetu na funga za dini zingine, Mayahudi na Manaswara, ni kula daku. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hiyo ni miongoni mwa hikmatu ilahia, hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kula daku. Na kama huwezi, angalau hata kula tende. Amka usiku ule tende moja, mbili, tatu, upe utakuwa umeingia katika ile baraka. Au juruat min alma, au unywe tama la maji, basi utakuwa umepata ile baraka aliyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia kwamba as-suhur kulluhu baraka, suhur ama kula daku yote ni baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni baraka ipatayo mfungaji. Ndugu Islam, linaonekana taasabu hayyinan wa inda Allah a'zam. Hili jambo la kula suhur watu wanalichukulia kwamba jambo ndogo, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala lina ujra mkubwa sana, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fala tad'uhu walau ayajra ahadukum jurat ma, msiache hata kama ni tama la maji. Fa inna Allah malaikatu yusalluna, hakika Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake wanamswalia mwenye kula daku. Ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala jalla fi ula na malaika wake wanamswalia yule ambaye kwamba anapata suhuri. Ndugu Waislamu, angalieni fadhila ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anakuswalia, anakutakia rehema, na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala wanakutakia rehema katika jambo hili ambalo sisi wengine tunaliona ni ndogo sana. Sunna ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia kwamba taajili fitra kama kana yafalu Rasulu sallallahu alaihi wasallam, kuharakisha wakati iftar. Wakati wa iftar vile vile pia kuna adabu hii ambayo mfungaji anachelewesha, sijua anataka kuonyesha ushujaa kwamba yeye saumu haijamshtua. La, hii ni ibada ni amali ya ibada ambayo kwamba ilahia, ni jambo la ibada ambalo kwamba kuna hikma yake na lazima tufate mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anatuambia Rasulu sallallahu alaihi wasallam, la tazalu ummati bi khairin, hawataacha umma wangu kubakia ndani ya kheri, maajalu fitra, kama wataharakisha kufuturu na wakachelewesha daku. Hawataacha ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kubakia ndani ya kheri, na kheri ndio tunataka, kheri fi dunya wal akhirah. Rasulu sallallahu alaihi wasallam tuambia hawataacha umma wangu kuwa ndani ya kheri ikiwa watafanya nini? Wataharakisha wakati iftar na wacheleweshe suhur. Lakini ndugu Islam, ni sunna ambazo kwamba tunazizembea kuona kuchukulia kwamba ni kitu kidogo, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zina fadhila kubwa kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatuambia unaweza iftar, unaweza kutumia maji au tende au maziwa au chakula ambacho ni maji maji, lakini aula zaidi utangulie ni vitu vitatu vilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini unaona baadhi ya wafungaji, si hapo wala si kwingine, unapata wakati iftar, baada ya kufungua mwadhini tu maji, hata swala haijasimama ya magharibi, mtu anaanza kuvuta sigara, amebeba sigara yake anaanza kuwasha. Je, somo hii imekukataza? Je, natija ya la'allakum tattakun itapatikana vipi? Umeshinda njaa mchana mzima na kiu kwa ajili ya lillah, alafu jioni yake unavuta sigara katika wakati iftar. Ma lakum kaifa tahkumun, tunahukumu vipi sheria za Allah subhanahu wa ta'ala? Lazima tufanye nini? Turudi katika track ya la'allakum tattakun, ili tupate kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo iftar tunafuturu kwa chakula cha halali, vyakula ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhalalishia.
Si katika haramu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna zingine, wa min sunan siyam aidan katrat qira'ati alquran, miongoni mwa sunna ambayo kwamba zimepungua katika mwezi huu ni kutosoma Qur'an kwa wingi. Qur'an inafaa isomwe ndani ya mwezi huu zaidi kuliko hata mwezi mwingine. Shahr Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Mwezi huu ndio Allah subhanahu wa ta'ala aliteremsha manhaj kamil, full syllabus ambayo kwamba inamuongoza mwanadamu. Shahr Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao tuko ndani, Qur'ani ilishuka. Kwa hivyo Qur'ani iliyoshuka katika mwezi huu ni bora zaidi kufanya bidii katika kusoma Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyamah shahidan li ashabi, someni Qur'ani kwa wingi, kwa sababu Qur'ani hii siku ya kiyama itakuja kuwa mtetezi, itakuwa kuwa shahidi juu yangu na juu yako ya msomaji. Kwa hivyo iqra al-Qur'an, someni Qur'an kwa wingi, fa in hakika itakuja siku ya kiyama itakuwa ni mtetezi wako. Kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya pili kwamba Qur'ani hii itakuwa ni shafaa, itakuwa ni shafaa li ahlihi yaum al-qiyama, itakuwa ni kukuombea msamaha yauma la yanfa malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, si kama kwamba mali na watoto haitomfaa mtu isipokuwa yule ambaye kwamba amekuja na moyo uliosalimika na madhambi. Kwa hivyo Qur'an ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atasema siku ya Kiyama, ya Rabbi inna qaumi takhadhu hadha alqur'ana mahjura, e Mwenyezi Mungu, waja umma wangu walihama Qur'ani, umma wangu hawakuthamini Qur'ani yao, umma wangu hawakufuatilia ule wahi ambao kama niliwapa. Ndugu Waislamu, inna qaumi takhadhu hadha alquran mahjura, wameihama kimaana na wameihama kilafzi, hawaifanyii kazi wala hawaisomi. Afala yatadabbaruna alquran, je, hamtadabbar Quran? Hamzingatii Quran? Quran inaposoma hatuzingatii. Law anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Lau Qur'ani hii Allah subhanahu wa ta'ala angeteremsha juu ya majabali, ungeona majabali yale yakitisiki yakishtuka, min khashyati llah, kwa ajili ya kuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia inna aradna al-amana, hakika amana hii ya Qur'an, amana hii ya sharia, amana hii ya Uislamu, aradna, ama amana hii ya uongozi, leadership, tuliwapatia milima, tukawapatia mbingu, wakakataa kuibeba. Wahamalaha al-insan, mwanadamu akaibeba. Innahu kana dhaluman jahula, hakika mwanadamu mwenyewe amekuwa mwingi wa dhulma na mwingi wa kutojua yaliyo ndani ya Qur'an yenyewe. Ndugu Waislamu, tukumbatie Qur'an katika mwezi huu, angao kuwa na hitima moja mambili ama tatu, angao katika kila kumi hitimisha, kumi la pili hitimisha, la tatu hitimisha, ala alaqali kwa uchache. Lakini angalia salafu saleh, tunaposoma katika tarehe Imam Shafi'i rahimahullah rahmatan wasi'a, yeye alikuwa anakamilisha Qur'an mara 60 katika mwezi wa Ramadhani. Aina nahnu min haula rijal, tuko wapi katika wale wanaume ambao kwamba batalu anfusahum fi sabilillah, wale ambao kwamba wali sacrifice totally kwa kumhudumia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, tuhudumie Qur'an, Tuwe ni wale ambao kwamba tunatumikia Qur'an na kufata na kutadabbur aya za Qur'an, aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, hata kama hujui kusoma Qur'ani, sikuja katika tarawih usikize Qur'ani. Njoo katika tarawih. Kuna mahufadhi hapo wanasoma Qur'an smart. Una raha raha, hautaki hata swala ishe. At least utapata katika kila aya, kila harfu unapata ajira. Ndugu Waislamu, tusiwe mbali na Qur'an. Hiyo ndio manhaj, hiyo ndio syllabus ambayo kwamba ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumepewa. Kwa hivyo shahr Ramadhani alladhi unzila fihi alquran huda linnas wa bayinat min alhuda wal furqan. Hiyo ni katika sunna ambazo zimepotea ambazo lazima tukumbatie sisi ummat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sunna nyingine ambayo kwamba ni albadhl fil ibada, kusacrifice kwa ibada. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ajwada nas, alikuwa ni wa bidii katika watu wote, hata inapofika katika Ramadhani, hata ilipofika ndani ya Ramadhani alikuwa sana sana mwingi wa kutoa, mwingi wa kusacrifice fi sabilillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana ajwada nas. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwingi wa kupeana, lakini alikuwa mwingi wa kupeana sana inapofika mwezi wa Ramadhani. Na ilipokuwa inafika mwezi wa Ramadhani, hasa ikielekea kipindi hiki cha lala salama ambao kwamba tunaiaga Ramadhani, alikuwa anatoa zaidi. Na wakati huo Jibril akawa anamteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa anamsomesha Qur'an, kumsomesha na kumsikiza, kumsomesha na kumsikiza Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam khair khalqillah. Ndugu Waislamu, ikiwa sisi ni wapenzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufuate sunna zake. Alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, ni juu yenu kufuata mwendo wa Rasulu sallallahu alaihi wasallam na mwendo wa masahaba watukufu. Huo ndio mwendo wa kwamba ikiwa tutashikamana nayo tutafaulu fi dunya wal akhirah. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie katika kundi hilo. Ndugu Waislamu, katika mwezi huu wa Ramadhani, katika fadhila ambayo kwamba ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamepewa, kuna usiku wa Lailatul Qadr ambao si siku chache, ni siku mbili tatu zimebakia. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia iltamisuha fi ashr al-awakhir min Ramadhan, tafuteni siku hizo za cheo ndani ya mwezi wa Ramadhani katika kumi la mwisho. Ndugu Waislamu, kama hatujakuwa prepared, hatujiandaa ibada. Mwanzo tulipokuwa tunaanza Ramadhani, jamaa ilikuwa kubwa, jamaa swala za dhuhuri, asri, magharib zilikuwa watu walikuwa wanajaa, Waislamu wanajaa wakati iftar, lakini tumeanza kupungua. Kwa nini tunapungua? Huu ni wakati wa kuongeza kasi, ni wakati wa kuongeza speed, kwa sababu karibu tunaifikia uteka mbele. Unaona watu wakimbiaji wanapofika ile lapu ya mwisho wanaongeza speed. Huwezi kuanza mwanzo na mbio alafu umalize na mwendo wa polepole ufaulu. Ndugu Waislamu, turudi katika malengo ambayo kwamba la'allakum tattakun. Hiyo ndio unwani kubwa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo tuongeze speed. Mbona sofa mwanzo zilikuwa sofa tatu ama nne? Mbona leo tumebakia sofa moja? Tuko wapi? Tunaelekea kurudi wapi? Hii ni wakati Mtume sana anatuambia kwamba khairu a'malina khawatimuha, ubora wa amali ni pale finishing inaangaliwa. Ule kumaliza, utamaliza vipi? Umeanza ndio twajua umeanza. Je, utafinish vipi? Tumeanza kuzembea ndugu Waislamu. Tujitahidi sana katika masiku ambayo yamebakia. Kama tumekosea katika masiku yaliyopita, basi na tujitahidi katika masiku ambayo kwamba yamebakia. Kwa hivyo Rasulu sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamusha wake zake, akifunga mkanda, yashuddu miizarahu, alikuwa akijikaza kwa ibada. Lakini leo tukifika katika kumi hili, unaona tunalegeza mkanda.
Badala ya kuukaza katika ibada, tunajua kwamba hii Ramadhani huenda siipate nyingine. Ndugu zangu Waislamu, sote tuna hakika, tuna wale tulifunga nao, lakini leo hatuko na wao, wameenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huenda mimi na wewe ikawa Ramadhani yetu ya mwisho. Je, umetanguliza nini? Umetanguliza nini ndani ya mwezi wa Ramadhani? Umetanguliza, yani una fahari gani ambayo kwamba umeifanya ambayo itakutetea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, kisimamo cha usiku cha kiamu layl ndani ya usiku wa kuswali tahajjud uko wapi? Allah Subhanahu wa Ta'ala uko ndani ya hii bracket. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfikun. Tatajafa junubuhum, wanatoa mbavu zao usiku wa Ramadhani na usiku nyingine, lakini hasa mwezi wa Ramadhani, tatajafa junubuhum 'anil madaji, wanatoa mbavu zao katika malazi, yad'una rabbahum, wakiwa wanamuomba ya Allah, Allahumma jinna minan nar salimin, ya Rabbi jinna minan nar, e Mwenyezi Mungu niokoe na moto. Lakini aina nahnu, baada ya tarawih ama baada ya sapa, mtatakoroma mpaka asubuhi, ataamsha na mama watoto njoo, ama ameweka alarm inamwamsha wakati wa iftar, wakati wa suhur, anakula tena anarudi kulala tena, fajiri haiswali. Ramadhani gani kama hii? Kwa hivyo huu ni usiku wa kukesha. Hii ni golden chance ambayo kwamba mimi na wewe tumeipata, lazima tuihudumie, tuitumikie, kwa sababu hatujui, hatutaweza kuikuta Ramadhani ambayo kama hii mwaka huu. Ndugu Waislamu, tunaendelea kukumbushana na tutaendelea kukumbushana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha, hakika ukumbusho utawafaa wale ambao kwamba wana imani, wale ambao kwamba ni muttaqin, watakuja kufaidika na hii jambo la uchamungu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, naambiwa fayahris muslim ala salati tarawih jamaat mal imam. Tunarudi pale pale kusisitiza jambo hili kwamba Waislamu wafanye bidii katika swala za tarawih, ambayo kwamba ni swali inayokuja kwa msimu wa Ramadhani peke yake, hutaikuta ndani ya mwezi mwingine, na kama utaiswali haitaitwa tarawih, bali itaitwa ni swala zingine za nafli, ambayo ni nafasi ambayo ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumepewa nafasi hii. Kwa hivyo inshallah turudi kwa Allah, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wasari'u ila maghfirat, tukimbilie maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni mwezi wa maghfira, mwezi wa tauba, mwezi wa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Irji'u ila Allah ya nafsi tubi fa innal maut kad han wasil hawa fa inna ma zala fatana. Natuambia waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tubu ila Allah, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na tuepukane na matamanio. Hakika matamanio yanampeleka mtu mahali pabaya. Ndugu Waislamu, tuchunge saumu zetu, tuchunge saumu zetu, ombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kuchunga saumu zetu ili tuweze kufaulu, tupatie funga hii yetu ya Ramadhani iweze kututetea na Qur'an iweze kututetea siku ya ambayo kwamba yauma la yanfa'u malun illa man ata Allah biqalbin salim. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an wa sunnah, aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah ala ihsani wa shukru lah ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah la sharika lahu ta'dhiman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu da'iya ila ridwani sallallahu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Fa ya ibadallah, ittaqullaha ta'ala wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum wa tamassaku bikitabi rabbikum Fa inna asdaqal hadithi kitab Allah wa khairul huda wa khairul hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa adaru albid'a wal muhdathat fa inna sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalal wa kullu dalalatin fi an-nar. Ilzamu jama'at al-muslimin fa inna yadu Allahi ma'al muslimin wa man shadda anhum shadda fi an-nar. Thumma a'lamu anna Allah subhanahu wa ta'ala amarakum bi amri bada fi binafsi faqala inna Allaha malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa allahumma ala al-arba'ati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyat ashabi Rasulullah ajma'in. Allahumma fil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al-ahya min al-amwat برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك دين. اللهم انصر جيوش المسلمين في مشارق الارض ومغارب رب العالمين. اللهم قاتل الكفرة الذين يجاهدون بآياتك ويكذبون رسلك ويصدون عن سبيلك ويقاتلون أولياءك. اللهم أخذ اليهود والنصارى المشركين. اللهم شتت شملهم. اللهم مزق جمعهم. اللهم دمر ديارهم. اللهم انصر جيوش المسلمين يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.